Hivi unaifahamu kampuni ya Dar State ambao wanapatikana hapa jijini Dar es Salaam? Leo nimeamua nikulete moja kwa moja mpaka Tegeta, ambapo kwenye jengo la Nyuki House chumba namba 6 inapatikana kampuni hii, na nimepata bahati ya kuzungumza na mkurugenzi Mkama. Huyu ni mkurugenzi mtendaji na kufahamu mambo mengi sana. Kumbe hawa jamaa bwana wanahusika na udaiji wa madeni mbalimbali, lakini pia wanatoa elimu ya mikopo, lakini pia wanafanya minada mbalimbali. Unafahamu wanafanyaje kazi zao, wanapataje changamoto, unawezaje kuwafikia ili kuweza kukupa elimu pamoja na kuweza kufanyia kazi yako ya kudai mkopo wako. Mimi naitwa Gabi, nyuma ya kamera kama nilivyokuambia niko na rafiki yangu ambaye ananyosha picha hii, anaitwa Rafael.
Kwa majina naitwa Mkama Magoti Kalebu. Ni mmoja wa waanzilishi na wakurugenzi wa kampuni ya Dar State Company Limited. Kampuni yetu ilianzishwa mwaka 2022 ikiwa na madhumuni ya kuweza kusaidia kwenye masuala mazima ya ukusanyaji wa kodi na unadishaji wa minada ya hadhara. Sasa kwa nini tulianzisha kampuni yetu ya Dar State Company Limited? Kampuni yoyote inapokuwa inataka kuanzishwa inakuwa na malengo yake makuu na ambayo yanaipelekea kuanzishwa. Sasa sisi tuliamua kuanzisha kampuni ya Dar State Company Limited baada ya kuona kutokuwa na uelewa au elimu ya kutosha juu ya masuala ya madeni. Unakuta kuna mtu anadaiwa au kuna mtu amemkopesha mtu kiasi cha fedha, lakini mdaiwa na yule anayedai hawana elimu ya kutosha au uelewa wa kutosha juu ya swala zima la deni. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kwanza ilikuwa ni kusaidia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya madeni na namna gani ya kuyaendea na kuyasuluhisha hayo madeni kwa njia ya amani, au kuwafanya watu wote anayekopesha na anayekopeshwa wapate elimu ya kutosha na uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya madeni. Hiyo ilikuwa ni nia yetu ya kwanza ya kuanzisha kampuni ya Dar State Company Limited. Lengo letu la pili la kuanzisha Dar State Company Limited ilikuwa ni kuweza kusaidia kuboresha mahusiano kati ya mkopaji na mkopeshwaji. Kwa mfano, utakumbuka kumekuwa na shida kubwa hasa hasa kwenye mataasisi ya kibenki na watu binafsi wanaokopesha, kuwepo kati ya kuonekana kuwa na uhasama kati ya deni ya kampuni ya ukopeshaji au benki na yule mtu aliyekopa. Na hii imepelekea hadi kuwa na kesi nyingi mahakamani na zikichukua muda mrefu na zikisababisha hata kuwa na hasara kwa mabenki. Kwa hiyo tumeanzisha kampuni hii ya Dar State ili kuweza kuweka mahusiano mazuri kati ya mabenki na wakopaji. Kama nilivyotangulia hapo awali, mahusiano yetu tunayawekaje ni pamoja na kutoa elimu juu ya masuala mazima ya ukopaji na namna nzuri ya kuweza kurejesha haya madeni. Nia yetu ya pili au lengo letu la tatu ilikuwa ni kuweza kusaidia mabenki au watu binafsi kuweza kukuza uchumi wao. Kama tunavyojua, hela yoyote ni uchumi. Kwa hiyo hela ikiwa nje isipolipwa, hiyo ni uchumi umelala. Kwa hiyo nia yetu ilikuwa ni kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba mataasisi ya kibenki au watu binafsi wanaokopesha wanakuza uchumi wao. Na wanakuza uchumi wao kwa namna gani? Moja, ni kuweza kupunguza gharama za ufuatiliaji wa deni. Na hiyo tumeifanikisha kwa kiasi kikubwa, na tunahakikisha kwamba mtu yeyote anayekuja kwetu au taasisi yoyote inayokuja kwetu hawaingii gharama kubwa kwa kurejesha kile wanachokidai. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo letu jingine. Pia kwa upande huo huo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunawapunguzia ule muda wa kuweza kudai hilo deni, kwa maana kwamba kama taasisi iko ofisini inafanya kazi kwa ajili ya kukopesha au kama umemkopesha mtu, utahitaji kutumia muda Kwenda kufuatilia hilo deni au kutumia muda wa ziada wa kwako ambao ungefanya kazi zingine za uzalishaji kwenda kufuatilia deni. Kwa hiyo sisi tuliamua kuanzisha hilo deni ili kuwapunguzieni huo muda, badala ya nyie kwenda kudai, basi sisi tufanye hayo majukumu yako wewe wakati huo unaendelea kuingiza uchumi wa kampuni yako au uchumi wako. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa ya kuweza kuanzisha hii kampuni yetu ya Dar State Company Limited. Sasa kwa nini tunayafanikisha hayo vipi? Kazi yoyote inakuwa na maadili ya ufanyaji wa hiyo kazi. Sisi kama kampuni ya ukusanyaji na ukusanyaji wa madeni na minada ya hadhara tuna maadili yetu ambayo yanatuongoza. Kwa mfano, mathalan, tunapoenda kudai, hatuwezi kudai kitu ambacho hakipo, kwa maana kwamba hatuwezi tukatoka tu leo tukaenda kumdai mtu fulani maybe anaitwa Juma pasipokuwa na rekodi sahihi za taarifa zake za deni. Kwa hiyo ili tuweze kudai, tunahakikisha kwamba kunakuwa na makubaliano ambayo ni halali, ambayo yanaruhusiwa na taratibu zetu za kawaida za sheria za Tanzania au sheria zingine duniani ambazo wewe umeingia kwenye mkataba au makubaliano na umeshindwa kutimiza ule wajibu wako. Kwa hiyo hatuwezi kudai kitu ambacho hakipo, tunadai kitu ambacho kipo kisheria na kipo halali na kinatambulika na jamii hiyo kwa wakati huo. Kwa hiyo hatuwezi kudai, hiyo ndiyo maadili yetu ya kwanza tunayoyazingatia. Mbili, hatuwezi au hatupaswi au hatuwezi kuzidisha kile kiwango ambacho ni cha kawaida ambacho unadaiwa. Kwa mfano, ikiwa ni milioni 5 tutakwambia unadaiwa milioni 5, ikiwa ni milioni 2 tutakwambia unadaiwa milioni 2, ikiwa ni shilingi 10 tutakwambia unadaiwa shilingi 10. Hatuwezi kuzidisha kiwango ambacho wewe unadaiwa. Kitu kingine ambacho tunakizingatia kwenye utaratibu wetu wa kawaida ni kwamba hatuwezi kuchukua maamuzi yetu sisi wenyewe. Sisi tunafanya kwa niaba ya mteja wetu, na maamuzi yote ambayo tunayafanya kwa kukubaliana na mteja wetu ambacho tumekubaliana kukifanya. Hatuwezi tukafanya tofauti na yale makubaliano na mteja wetu. Kitu kingine ambacho tunakizingatia kwenye mchakato mzima wa ukusanyaji wa deni ni kuwa na kuruhusu wewe mdaiwa na wewe kuongea, kusema nini kinawezekana, nini unaweza ukafanya, nini hauwezi ukafanya, na tukakuelimisha, kukupa elimu na kukupa mbadala wa nini kinaweza kikafanyika zaidi, ili kuhakikisha kwamba unalipa deni lako pasipo kupata usumbufu wa aina yoyote. Sasa tunawezaje sisi kufanya hayo mambo yote kama taasisi ya Dar State Company Limited? Kwanza, timu yetu ni wana uelewa wa kutosha juu ya masuala mazima ya ukusanyaji wa deni. Kwa hiyo wao wamefundishwa au tumefundishwa na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha kwa watu wetu pale ofisini na namna nzuri ya kusaidia wewe kulielewa kwanza deni lako na namna gani nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unalipa deni lako pasipo kupata usumbufu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakuwa na elimu ya kutosha. Mbili, tuna vifaa vya kutosha, yani tunatumia teknolojia kuhakikisha kwamba kama unadaiwa kuweza at least kumweza kumtafuta huyo mdaiwa wako na kumpata na kuanza taratibu za kuweza kufuatilia hilo deni lako. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba na tuna kila siku tunajifunza, tunaongeza mbinu mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba deni lako linafuatiliwa na linaweza kulipika. Na kwa mtiririko mzima wa kudai deni tunahakikisha kwamba hakui na uhasama kati ya mdai na mdaiwa. Tuko kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya mdai na mdaiwa yanaimarika zaidi, yanakuwa kama mwanzoni na Watu wote, jamii inaendelea kunufaika kwa mkopo. Maana ukikopa familia yako itanufaika, jamii yako itanufaika na taifa litanufaika kulingana na ule mkopo uliochukua. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba jamii inaishi kwa mwenendo huo, maana tunaambiwa kwamba mtu huwezi kuishi pasipo kukopa. Tunaona kukopa ndio kuna kuwezesha kuishi. Kwa hiyo kama kukopa kuna kuwezesha kuishi, tunataka hiyo hali ya kukopa iendelee, lakini ikitokea ukashindwa kwa namna moja ama nyingine kutokulipa, basi sisi tunakuwa tuna act kama bridge, tuna act kama daraja la kuhakikisha kwamba tunajenga palipobomoka na tunarudisha uhusiano wenu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kwa namna hiyo.
Na ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo mnapokuwa mnakwenda kudai sasa, kwa maana mshapewa kazi kwa ajili ya kwenda kumdai mdaiwa,
Kama nilivyosema hapo awali, kitu kikubwa ambacho tunakutana nacho ni ukosefu wa elimu ya kutosha kati ya kwa huyu mdaiwa. Unajua mtu anapokuwa anadaiwa anafikiria wakati wote anawindwa, anawindwa, anawindwa. Kwa hiyo kwa sababu ya ukosefu wa uelewa mzima wa namna gani ya kuliendea lile deni lake, watu wengi wanakuwa wagumu kujitokeza au kutupa ushirikiano linapokuja swala la kuwadai. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, lakini sisi tupende kuambia tukija kwako kama kukudai, sisi sio askari au sisi sio nini, tunakuja kwa nia njema na tunakuja kwa ajili ya kupeana elimu namna gani unaweza ukalilipa deni lako pasipo kupata bughudha yoyote. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwenye kazi hii ya kudai madeni.
na mtu anayetaka kuitumia kampuni kwa ajili ya kwenda kumdaia deni lake anatakiwa akidhi vigezo vipi ili kampuni iweze kufanya kazi yake,
Asante. Kwa ujumla katika kampuni yetu tunaruhusu watu binafsi, taasisi za benki, makampuni, taasisi za serikali, taasisi za kiraia, zote tunaziruhusu na tunazipokea kufanya nazo kazi. Vigezo kama nilivyosema hapo awali ni kuhakikisha kwamba unakuwa na deni ambalo ni halali kisheria. Kwa mfano ulifanya makubaliano na mtu ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo deni lako likiwa halali, ni kigezo cha kwanza sisi kukupokea na kufanya kazi yako. Lakini kama deni lako sio halali, hatuwezi tukafanya kazi hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa na deni ambalo ni halali kisheria na linakubalika. Cha pili ambacho natakiwa kuzingatia ni kwamba tunapokea deni la aina yoyote lile, kiwango chochote kile tunakikubali. Kama tulivyosema hapo awali, sisi ni kuhakikisha kwamba tunasaidia watu kurejesha au kukuza uchumi wao. Kwa hiyo hela yoyote ambayo iko nje au gari au pikipiki au nini, kama iko nje basi hiyo ni kipato. Kwa hiyo kama iko nje na inatakiwa iendelee kuzungusha, kuweka, kuongeza kipato, tunaikubali. Kwa hiyo hatuna specific amount ya kiwango chote tunakikubali na ambacho tunaamini kitaendelea kuinua uchumi wako.
na watu wanawafikiaje ili kuweza kuitumia kampuni?
Na tuna ofisi yetu ambayo ni physical office ambayo mtu anaweza akatufikia. Kwa upande wa physical office, unaweza ukatufikia, tuko Nyuki House, ghorofa ground floor, chumba namba 6. Kwa hiyo ukifika pale Nyuki House, usihangaike, uliza tu Dar State Company Limited, then utakuwa umefika. Na tunawakaribisha watu wote walioko Dar es Salaam na walioko maeneo ya nje ya Dar es Salaam kufika ofisini kwetu kwa ajili ya kupata sio tu kama una deni, hata kama unataka kupata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya madeni, basi karibuni tuongee, tupeane uelewa wa kutosha na namna gani ya kukopa, namna gani nzuri ya kurudisha, umekwama wapi, unataka kukopa nini. Karibuni sana tupeane hiyo elimu.
Namba yetu ya simu ni 0673 633 242. Naomba nirudie 0673 633 242. Kwa hiyo hiyo ni namba yetu ya simu, na pia unaweza ukatupata kupitia website. Unaweza ukatembelea website yetu ni www.dastate.co.tz, www.dastate.co.tz, au kupitia Instagram ukiandika tu Dastate Company, then utaweza kutupata.